Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yap, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa bwana. Leo hii nakuletea update ambapo hii hapa inahusiana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia King Kiba, Ali Kiba. Sasa Ali Kiba bwana, hivi karibuni kuna maamuzi magumu kidogo ambayo amechukua, na niko hapa basi kwa ajili tu ya kukuletea nikupe detail kuhusiana na kile kilichotokea. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada ya kufanya kazi kwa muda wa miaka 8, star wa Bongo Flava Ali Kiba almaarufu kama King Kiba, ni kwamba amethibitisha kuachana na meneja wake anayefahamika kwa jina la Christine Seven Mosha ambaye alikuwa anamsimamia kazi zake za kimuziki kwa muda mrefu kidogo. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba akizungumza na moja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania hivi karibuni ni kwamba Ali Kiba amesema kwamba Seven hasimamii tena muziki wake kama ilivyokuwa hapo zamani, ambapo anasema kwamba anaisimamia sasa hivi anasimamia miradi mingine ambayo ipo chini ya kampuni ya Rockstar Africa. Kwa hiyo hapo zamani bwana ni kwamba Seven alikuwa ndiye official manager wa Ali Kiba, ni kwa kitambo sana, lakini kwa sasa hivi ni kwamba Ali Kiba yeye mwenyewe ameamua kufunguka, ameweka mambo wazi kwamba kwa sasa hivi bwana yule manager wake Seven Mosha sasa hivi hamsimamii tena, bali tu anasimamia miradi mingine ambayo iko chini ya lebo ya Rockstar, ambayo pia lebo hiyo inahusiana sana na Ali Kiba. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Ali Kiba hasimamiwi tena na Seven. So kitu ambacho kimeendelea kutokea ni kwamba Seven, Ali Kiba amesikika akifunguka akisema kwamba Seven anafanya naye kazi. Yani Ali Kiba alisema kwamba Seven nafanya naye kazi, tumegawana majukumu, yeye anasimamia biashara zingine, sababu Rockstar kuna vitu vingi sana, tuna vitu vingi mno, tunafanya hiyo tunafanya hayo kutokana na majukumu ya kazi kuwa mengi, sababu mimi nina meneja watatu. Hayo ni maneno ambayo yamefunguka yeye mwenyewe King Kiba alipofanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania. Pia vile vile ni kwamba Kiba na Seven ni kwamba walikutana kwa mara ya kwanza kabisa katika mradi wa 18 ambao uliwakutanisha wanamuziki wakubwa sana Afrika katika wimbo wa Hands Across the World ambao uliongozwa na star wa Marekani. Hapa tunamzungumzia yule star kutoka pande za Marekani Robert Kelly almaarufu kama R. Kelly, na baada ya hapo wakaamua kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaimagine kwamba Seven hapa nazungumzia Seven Mosha ambaye ndiye alikuwa meneja wa Ali Kiba kwa muda mrefu sana, wameanza kufanya kazi pamoja baada tu ya kukutana katika ile project ya ambayo alifanya Ali Kiba na R. Kelly. Kama unakumbuka walishirikishwa wasanii wengi sana wa Afrika, pale ndipo ambapo Seven Mosha akakutana na Ali Kiba. Ni muda mrefu sana, lakini mpaka leo hii walikuwa wakifanya kazi pamoja. Lakini kwa sasa hivi Seven sio tena meneja wa Ali Kiba kwa sababu Ali Kiba amesema kwamba ana meneja watatu, kwa hiyo wamegawana majukumu na Seven. Kwa hiyo Seven anasimamia tena mziki, bali anasimamia vitu vingine, project nyingine kibao ambazo ziko chini ya label ya Rockstar Music Africa. So that's it, hicho ndo kilicho happen bwana. Kama ulikuwa hujui basi ndo hivyo. Kwa sasa hivi Seven Mosha sio tena meneja wa Ali Kiba. So ukiwa kwa ajili ya update nyingine kibao kama hizi bwana, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele.
Pablo Advertisers, tunafanya matangazo, yani voice over ya aina zote. Wasiliana nasi kwa simu namba 0692426402. Wote mnakaribishwa.